Bosi amesema kuwa ana taarifa za Kakoso.
Taarifa za Kakoso? Hebu mwambie aingie.
Bosi kasema pita.
Ah? Sawa.
Unaweza ukaenda kuendelea na majukumu yako. Kipi kilichokuleta?
Hivi bosi, una taarifa yoyote kuhusiana na Kakoso pamoja na familia yake kiujumla?
Taarifa nilionayo kwa sasa, mtoto wa Kakoso amefariki dunia. Sijajua unasemea taarifa zipi zingine ambazo mimi sizitambui.
Sasa na mpya nikasema nije kukuletea tajiri yangu au bosi wangu. Japokuwa umenisimamisha kazi, haiwezi ikafanya mimi nikashindwa kutekeleza majukumu ya ofisi. Taarifa niliyokuwa nayo, Kakoso na mke wake baada ya kumaliza mazishi tu ya mtoto wao wamesafiri, wameelekea nje ya nchi alfajiri ya leo.
Hii inawezekanaje? Kwa sababu nilituma kundi la vijana liende kuchukua uhai wake. Sasa unavyosema amesafiri dunia, vijana wangu wameshindwa kutekeleza kazi niliyowatuma.
Ni hivyo ndivyo inavyoonekana. Na huu uzembe unaendelea hapa ofisini toka mimi unisimamishe bosi wangu. Na tukiendelea kulichekea hili swala, basi Kakoso atatupanda kichwani malololo. Mimi naomba uniregeshe kazini, give me your chance, I am taking now your job. Nilifuatilia hili swala la Kakoso, nakupa 2 minutes au 3 o'clock hours, maisha ya Kakoso yatakuwa yapo mbele za haki. Yaani inamaanisha nakuwa nimeshamuua. Nje za nchi sio swala. Mimi naweza nikaenda hata Australia kwa dakika 2 kwenda na kurudi.
Ofisi ikikuhitaji kurudi kazini utaitwa.
Basi sawa bosi. Acha nikukaangie mayai.
Nimefunga.
Aibu naona mie.
Ni bora tungepoteza ushahidi.
Kamateni yule.
Mungu wangu, hawajakuona kweli?
Wameniona na maisha yangu yapo hatarini sana.
Mungu wangu. Sasa sikia, hichi kitu naomba usimwambie mtu yoyote yule, hata huyo shemeji yako pia usimwambie. Umenielewa? Ah, mume wangu, karibu.
Karibu.
Asante mke wangu, nimeshakaribia. Shemeji, vipi, mbona umekuja bila taarifa?
Bwana shemeji, naombeni nisamehe, nimekuja kweli bila taarifa. Kama unavyojua kazi yangu ya ukameramani, kwa hiyo kuna mteja wangu naenda kumpiga picha. Naona muda umeenda sana. Nimeona nipite hapa nipumzike kwa siku ya leo, then kesho nitakuwa nimeondoka.
Mimi tabia kusema kweli sijapenda na sitaki tena hije kujirudia, kwa sababu maisha siku hizi ni magumu sana na watu then majumbani kwao wana bajeti zao. Sasa unapokuja bila taarifa inakuwa haipendezi. Mfano labda umekuja ungetukuta tumesafiri. Na vipi, mbona kama mna wasiwasi? Kuna shida?
Hamna mume wangu, tuko sawa tu. Tuko sawa. Kiumba, unaweza ukatupisha? Nataka niongee na shemeji yako kidogo.
Chumba cha wageni na imani unakijua. Karibu sana.
Mume wangu, vipi? Bosi wako amekurudisha kazini?
Amekataa kunirejesha kazini na nilimfuata nikampa mpaka taarifa za Kakoso kwa lengo nikajua atanirejesha kazini, lakini but amekataa kabisa.
Lakini mume wangu, tatizo lako nawe umezidi umbea.
Sasa huo umbea unafuata nini hapa? Kwanza hayo ni matusi. Haiwezekani mumeo wa ndoa ukamwambia ni mbea. Mwanamke yote mwenye akili timamu hawezi akamwambia mumewe kitu kama hicho. Na mfano mimi ningekuwa mbea sasa, hizi siri za ndani ningezitoa, ningepeleka nje. Nishawahi kutoa siri za ndani humu nikapeleka nje? Ujue utofauti wa uchawa na umbea. Umenielewa? Na ukirudia tena kuongea ujinga, nitakupiga makofi mawili matatu, kwa sababu unaona unanipanda kichwani malolo.
Okay mume wangu, tuachane na hayo. Naomba nikakuandalie chakula basi.
Toka.
Hivi ilikuwaje kuwaje mpaka Kakoso amewatoroka kirahisi rahisi tu hivyo?
Ilitokea mistake boss, lakini bado tupo kwenye harakati za kumfuatilia na muda si mrefu tutamtia mikononi mwetu.
Unamfuatiliaje mtu wakati ameshakwenda nje ya nchi?
Inawezekana vipi bosi? Na wewe umejuaje?
Mimi nina mtandao mkubwa sana. Chochote kinachofanyika lazima nipate taarifa kwa wakati, ila sijawahi kushindwa kitu. Naomba umtume kijana wako mmoja ili aweze kumfuatilia Kakoso huko huko alipo.
Sawa bosi.
Na hili sio ombi, ni lazima. Sijui unanielewa.
Sawa bosi.
Unaweza kwenda.
Halo?
Hello.
Shikao baba.
Mara baba gani?
Salama za kwenu?
Nzuri, za huko kwenu?
Salama. Baba.
Naam.
Nilikuwa naomba kuongea na wewe kidogo.
Ongea tu.
Unajua baba, sasa hivi Kiumbani anapitia majanga kweli yani.
Amefanya nini tena na makamera yake?
Tukiwa pamoja tutazungumza, maana sio ya kuongelea kwenye simu haya.
Sawa. Vipi mkwe wangu anaendeleaje?
Huyo mkwe wako mwenyewe amefukuzwa kazi, yupo tu mtaani anazurura.
Sasa mnaishi vipi?
Hivyo hivyo tu, akipata chochote kitu Kiumbani anatupitishia hapa nyumbani.
Sasa fanya uje nyumbani tuongee vizuri.
Sawa baba.
Sawa.
Nimekuelewa.
Da. Bosi amenifukuza kazi na hataki kunielewa kabisa. Sijui nitafanya kazi gani mimi. Sijasoma. Au niongee na shemeji na mimi anichomeke kwenye ukameramani. Lakini hapana. Kameramani kule kuna changamoto sana na vishawishi. Naweza kafika stage nikamsahau mke wangu.